Fanya makosa jana yasiyovumilika, tukawakamata. Walikuwa wana abiria kama nyinyi, tukatumia busara, walidhaminiwa. Huyu bwana mdogo alinipigia simu nyingi sana, walidhaminiwa wapeleke wale abiria, na tuliwataka waripoti leo wapande kwenye mabasi kama abiria, wasije kama madereva kwa sababu wana kesi. Lakini ndugu zangu abiria, wasimamizi wa haya mabasi wamepakia haya mabasi na hawa madereva wamekuja wakiyaendesha. Tuliwataarifu waje kuripoti, tulitoa dhamana jana. Kulikuwa kuna wananchi kama nyinyi wakati wamefanya yale makosa, tukasema sasa busara, kamilisheni safari, kesho mrudi kwenye nini, kwenye kesi zenu. Na makosa walioyafanya ni ya kufungiwa leseni. Hivi hapa walipo hizi leseni zimefungwa miezi 6, madaraja tumekanseli kabisa, na wanajua wanaonyesha ukifanya hili kosa leseni imeondoka. Kwa hawana leseni. Nilikuwa na msimamizi hapa pale toka asubuhi ofisini, ananiambia mzee, naomba kibali basi leo tu. Nikaambia sina mamlaka hayo, leseni zimeshafungwa kwa mujibu wa sheria miezi 6. Ina maana unachoomba ni rufaa. Rufaa sio kwangu. Nimeenforce sheria tayari, niliwakamata jana, tuliwadhamini jana, uliomba sana, tukafanya busara waje kwenye kesi zao, lakini wamepewa mabasi. Kwa hiyo sasa changamoto kama hii ikijitokeza sasa hivi, afisa mfawidhi wa LATRA ataingia hapa na afande kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro ataingia hapa. Tutafanya taratibu mpakiwe kwenye magari mengine kama mmiliki ameshindwa kutoa madereva wengine. Hatujakamata haya magari, sisi tumekamata madereva. Magari haya ni mazima kwa ajili ya safari, yapatikane tu madereva wawili waweze kuwapeleka. Hilo ni jukumu lake kwa mujibu wa sheria. Huyu ameingia mkataba na mamlaka ya usafiri LATRA, ndio maana afisa mfawidhi atakuja hapa, na kuna haki zenu, kuna haki zenu. Masaa mawili akifika anatakiwa aanze kuwagharamia ni chai, chakula na mahitaji mengine. Naona kuna watoto, kuna wazee, masaa 4. Kwa hiyo haki zenu za msingi kwa muda ambao wamewachelewesha, sisi tutasimamia mpate haki yenu. Tunaomba muwe watulivu kwa sababu sisi mmetuamini, tunawatumikia ili muwe salama. Sasa tukiacha tu wafanye mambo ya ovyo ovyo, tutaendelea kupoteza maisha, tutaendelea kupata vilema vya kudumu, tutaendelea kupoteza mali. Kwa hiyo ni lazima sasa tukubaliane na wananchi wetu wapendwa, madereva wanaofanya ovyo ovyo wanachukuliwa hatua kali kama hizi ambazo tumezichukua.